فَرِحَ الْمُخَلَّفُونَ بِمَقْعَدِهِمْ خِلَافَ رَسُولِ اللَّهِ وَكَرِهُوا أَن يُجَاهِدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَقَالُوا لَا تَنفِرُوا فِي الْحَرِّ ۗ قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ أَشَدُّ حَرًّا ۚ لَّوْ كَانُوا يَفْقَهُونَ.
Walifurahi walioachwa nyuma kwa kule kubakia kwao nyuma na kumuacha mtume wa Mwenyezi Mungu. Na walichukia kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, na wakasema, msitoke nje katika joto. Sema, moto wa Jahannam una joto zaidi, laiti wangelifahamu.
فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
Basi na wacheke kidogo, watalia sana. Hayo ni malipo ya yale waliokuwa wakiachuma.
فَإِن رَّجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُل لَّن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا ۖ إِنَّكُمْ رَضِيتُم بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَاقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ.
Basi Mwenyezi Mungu akikurudisha kwenye kikundi kimoja miongoni mwao na wakakutaka idhini ya kutoka, sema, nyinyi hamtatoka pamoja nami kabisa, wala hamtapigana na adui pamoja nami. Nyinyi mliridhia kukaa nyuma mara ya kwanza, basi kaeni pamoja na hao watakaobakia nyuma.
وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُم مَّاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ ۖ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ.
Wala usimsalie kabisa yeyote katika wao akifa, wala usisimame kaburini kwake. Hakika hao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakafa na hali ni wapotofu.
وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ ۚ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُعَذِّبَهُم بِهَا فِي الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ.
Wala zisikushtue mali zao na watoto wao. Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu kwa hayo katika dunia, na zitoke roho zao na hali wao ni makafiri.
وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُن مَّعَ الْقَاعِدِينَ.
Na inapoteremshwa sura isemayo, muaminini Mwenyezi Mungu na piganeni jihadi pamoja na mtume wake, wale wenye nguvu miongoni mwao hukutaka ruhusa na husema, tuache tuwe pamoja na wanaokaa nyuma.
رَضُوا بِأَن يَكُونُوا مَعَ الْخَوَالِفِ وَطُبِعَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ.
Wameridhia kuwa pamoja na wabakiao nyuma, Na nyoyo zao zikapigwa muhuri, kwa hivyo hawafahamu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Lakini mtume na wale walioamini pamoja naye waliwania jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Hao ndio watakaopata kheri nyingi na hao ndio wenye kufanikiwa.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Mwenyezi Mungu amewatengenezea bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika wanafiki walibaki nyuma wasitoke pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu kwenda kuwakabili maadui, na wakafurahi kubakia Madina baada ya kutoka nabii na kukhalifu amri yake ya kwenda kwenye jihadi. Walichukia kutumia mali yao na kujitolea roho zao kwa ajili ya jihadi kulinyanyua neno la Mwenyezi Mungu na kuinusuru dini yake. Wakawa wao wakiwavunja moyo wengineo na wakiwashawishi wabaki nyuma pamoja nao na wakiwatisha wasende vitani katika joto kama hilo. Ewe mtume, waambie hawa, kama nyinyi mna akili mtakumbuka kuwa vukuto la moto wa Jahannam ni kali zaidi na lina shida zaidi kuliko hili mnalolihofu. Basi na wacheke kufurahia kutokwenda vitani na kuwakejeli waumini. Kwani kicheko chao muda wake ni mfupi, kitakwisha yatakapokwisha maisha yao hapa duniani. Tena kitafuata kilio kikubwa kisichokuwa na mwisho cha huko akhera. Hayo ni malipo yao kwa madhambi walioyafanya. Ukirejea kutoka vitani, wakawa baadhi ya hawa wanafiki waliokataa kwenda vitani, wakakutaka ruhusa watoke nawe kwenda jihadi katika vita vingine, basi wewe usiwakubalie na waambie hamtokwenda nami katika vita vyovyote, wala hamtoshirikiana nami katika kupigana kokote na adui. Kwani kukaa kwenu nyuma msitoke pale mara ya kwanza hakukuwa na udhuru wowote unaofaa, wala haikutokea toba yoyote ya kustahiki msamaha. Basi kaeni kama mlivyoridhia kukaa pamoja na wazee na wakongwe na wanawake na watoto wadogo waliobakia nyuma. Na akifa yeyote katika wao basi usimsalie, wala usisimame kaburini kwake anapozikwa, kwa sababu hawa wameishi maisha yao na walimkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na wao wamekufa na wametoka katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wala usistaajabu wewe mtume kuona tulivyowapa mali na wana juu ya kuwa tumeudhika nao. Hayakuwa hayo kwa kuwa tunawapendelea wao zaidi, lakini ni kutekeleza anayoyataka Mwenyezi Mungu yawapate. Nayo ni shakawa ya duniani kwa kushughulikia kukusanya mijimali tu pamoja na yaliyolazimikana nayo. Nayo ni hizo hamu na masaibu yanayoambatana na ukusanyaji wa mali, na iliyatimia anayotaka Mwenyezi Mungu yawe, nayo ni kuwa waifariki dunia nao ni makafiri, iwe wamehasiri dunia na akhera. Na hawa wanafiki wakisikia chochote ulichoteremshiwa katika Qurani kinachowataka wamsafie imani Mwenyezi Mungu na waende kwenye jihadi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, matajiri na wenye nguvu katika wao wanakutaka uachilie wasende nawe kwenye jihadi, na usema tuwache tuwe na hawa waliopewa ruhusa kukaa nyuma Madina. Hao hakika wamejikubalia wenyewe wahisabike katika waliobakia nyuma. Nao ni wanawake na wasiojiweza na watoto wadogo wasioviweza vita. Na Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao kwa hofu na unafiki. Basi hao hawafahamu vilivyo uhakika wa jihadi na kumfuata mtume. Nako ni kupata utukufu duniani Na kupata radhi ya Mwenyezi Mungu katika akhera. Hiyo ndiyo hali ya wanafiki. Lakini mtume na wale waliosadiki pamoja naye wametoa mali zao na roho zao ili kumridhi Mwenyezi Mungu na kulinyenyua neno lake. Hao tu peke yao ndio watakaopata kila kheri ya duniani, nayo ni utukufu na ushindi na amali njema, na wao peke yao ndio wenye kufuzu. Na Mwenyezi Mungu amekwisha watengenezea katika akhera neema za kudumu katika mabustani yanayopitiwa na mito, na huko ndiko kufuzu adhimu na kufanikiwa.